Miaka 90.
Leo ni miaka 90, wametimiza miaka 90 eh?
Miaka 90 tangu kuanzishwa kwa Young Africans.
Na katika hilo kwanza mimi napenda kuwapongeza of course Young Africa.
Yeah.
Timu kongwe kubwa kwa umri kuliko timu nyingine yoyote kwenye nchi yetu kwa sasa, katika timu ambazo ziko hai, sababu miaka 90 ni miaka mingi, hakuna timu ambayo ina umri huo. Sio Simba wenyewe wana 89 nafikiri itakuwa tofauti ya mwaka mmoja na Simba kwa mujibu wa vitabu na mafundisho au maelekezo ya watu wa zamani ilitokana na watu waliojiengua kutoka Young Africa.
Yeah. Ndio.
Ukasome kitabu cha Mwina Mohamed Kaduguda, Mwina Mohamed Saif Kaduguda ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini na yeye ameandika hivyo kwamba Simba ilitokana na Young Africa.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa hilo. Na jana kwenye mechi yetu tulikuwa na makubaliano na wao kwamba ambayo yalikuja late, karibia bado dakika 20 hivi kick off, tukapata salamu kutoka kwa afisa habari wetu Bwana Masau Bwire kwamba kutakuwa na Yanga walipendekeza tufanye, sisi walikuwa na mpira, si umesainiwa na watu wote wachezaji, si na nini na mabenchi ya ufundi, watu kabidhi pale, si kulikuwa na keki na vitu, yani kulikuwa na wataka kufanya kama kasherehe fulani hivi kaku, yani kufanya kumbukizi ya siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Na sisi tulikubali kimsingi, lakini kwa sababu ni jambo ambalo lilikuja ghafla, hatukuliweka kwenye ratiba tangu awali, tukaona labda ingekuwa busara tukafanya baada ya mechi. Sisi tulikuwa tayari kwa lolote, tukifungwa, tukipata sare, tukishinda, tufanye baada ya mechi. Lakini kwa bahati mbaya sijui walighafirika, nafikiri baada ya mechi hatukuwaona.
Haikufanyika.
Hatukuwaona kaka, wewe si ulikuwa kiwanjani?
Wakaondoka
Hayo maneno yenu sasa. Msinilishe maneno.
na wakaondoka na keki.
Kaka, msinilishe maneno.
Keki ilikuwa imeandaliwa.
Mimi nawapongeza Young Africa na kulikuwa na huo mpango. Lakini baada ya mechi hatukuwaona na tulikaa pale kwa muda kidogo.
Yanga.
Wewe ulikuwepo, tumekaa muda, tumeondoka late, lakini hilo jambo halikufanyika. Na ndugu yangu Ali baada ya kuwa na maneno yake hapa jana kwenye simu, lakini pale nilimuona hata kumsabahi naona ikashindikana.
Waliondoka na keki sio poa.
Hao walienda kukata kwao.
Sawa.
Kwa hiyo mimi
Lakini walipanga uwanjani ingekuwa vizuri.
tungefurahi sana sisi kwa sababu kupata hiyo heshima ya timu kubwa kama Young Africa, timu ambayo ina mafanikio makubwa kuliko timu yoyote kwa vikombe vya ndani.
Yeah.
Young Africa ndio watu wanaongoza kuchukua kikombe nchi hii, sio? Wana mafanikio makubwa kwenye mashindano ya kimataifa.
Nani, ni source of inspiration kwa timu kama nyinyi.
JKT ni nani? Wakiamua, yes, wakiamua kwamba wanakuja kufanya hiyo sherehe yao kwetu, sisi tulikuwa tuko very proud ya hiyo kitu, lakini baadaye hatukuwaona.
Nasikia watu walioiona keki ndio watu waliona keki.
Baada ya ile shughuli ya Nangu, nafikiri ndo
Shughuli keki kavu.
Unajua hii Hans
Lakini waliona keki
Nangu bwana ni mtu wa hovyo.
inanikumbusha Jumamosi, ni Jumamosi au kwenye mechi ya Madrid Derby kuna kitu kama hiki kilitokea, sijui kama mligundua.
Yeah.
Cha Marcelo.
Marcelo alikuwa anaagwa na kupongezwa.
Marcelo alikuwepo pale.
Alafu watu wa Atletico Madrid hawakutoa ushirikiano. Wao ndo kwanza wakaenda uwanjani kusubiri, yani wakaenda katikati ya uwanja kusubiri mechi.
wakaondoka.
Washajipanga kabisa.
Kwa sababu haiwahusu.
Lakini nimeona mtandaoni watu walioona hiyo keki, mimi sikuiona, wanasema iliandikwa Chasambi.
Sasa sisi hilo hatulijui. Sisi tunachojua ni kwamba wao waliomba ifanyike hiyo shughuli. Na sisi kwa uungwana kabisa tukasema jambo hilo tulifanye vizuri kabisa baada ya shughuli ya Nangu.
Okay. Haina shida. Wala mna neno na akijaribika chochote hata kama waliondoka, si ndio hivyo?
Kwamba sisi inawezekana Nangu sisi ndo ametugombanisha.
Haya bwana, Jessica, twende.
Sawa, tumsikilize kocha wa JKT Tanzania Ahmadi Ali ambaye yeye amezungumza baada ya mchezo kumalizika.
Tactical discipline ndio kitu cha kwanza ambacho kwangu, kwa niseme vijana wameni understand vizuri sana, kwa sababu tumetoka Arusha Jumamosi, tumefika Jumamosi, kwa hiyo tulikuwa tuna Jumapili tu ambao ni jana. Kwa hiyo tuli work out sana darasani kuona hiyo tactical discipline wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira, hasa hatuna mpira, nini ambacho tukifanye in mid block and low block, still compact as a team. We defend together, we attack together, communication, organization, kwa sababu tunacheza na timu bora yenye wachezaji wazuri na wachezaji.
Bora, na tunacheza na timu ambayo ni bingwa mtetezi wa msimu uliokwisha. Tunacheza na timu ambayo East Africa nao inasumbua, iko kwenye top level. Kwa hiyo lazima tuwe na hiyo tactical discipline nzuri sana hasa wakati hatuna mpira, kwa sababu Yanga effectively kwenye wakati wana mpira ndo wana madhara zaidi. Wakati hawana mpira watu wao wengi sio watu wa kukaba. Kwa hiyo if zile four transition ambazo tumezipata, kama tungekuwa na utulivu na usubutu, naamini tungeweza kupata hata one chance goal.
Yes, kocha Ahmad Ali huyo akiweka taswira yake, lakini kocha wa Yanga Miloud Hamdi naye alizungumza jana, lakini pia akiweka wazi walitarajia matokeo mazuri, rais alitarajia matokeo mazuri, lakini pia mashabiki pia
Mashabiki walitarajia matokeo mazuri.
lakini naye nimeona kidogo akitoa taswira kwa waamuzi jana, akupendezwa pia.
Yeah.
I really want to take 3 points today for the president, for the fans, for everybody like Young African. So we do everything to win this game, and we have got three times big luck to score. We don't score. So today we are not lucky to score. Also, JKT, they have got one situation to score. They not score. After that, they play 80% in the camp and they wait, they wait, they wait, they wait, they fight, they defend. So that's very difficult to play like that. Also, I speak like that before, but I don't like to speak about referee. But today I'm not happy for referee. Look very good this game. You will see that my striker Duke is alone and is not outside. So football is like that. We must to accept. And another things, when that's not possible to win one game, we must do everything to not lose this game.
Hans, tuanze kwa kuangazia mechi Yanga. Umemsikia mwalimu wao, lakini pia kwa kutazama tu mchezo katika jicho la kawaida kama mchambuzi, Yanga wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi kwenye mechi zilizopita. Jana nafasi zilizotengenezwa zilikuwa chache sana. Kuna kitu kimebadilika kwa sababu ya mwalimu mpya, ama jana kuna kitu JKT walikuja nacho cha tofauti ambacho kiliwa surprise Yanga?
Kwanza ni wape maua yao JKT, walicheza vizuri sana jana, walidefend vizuri sana. Nimemsikiliza vizuri mwalimu wao Ahmad Ali, mmoja kati ya kocha mzuri sana ambaye anafanya homework yake vizuri sana. Yaani ukiona timu yake jinsi ambavyo inacheza unaona okay, hii ni timu ambayo iko coached, wanajua wanafanya nini. Weakness yao ni kwenda mbele mpaka sasa hivi, lakini defensively JKT ni moja kati ya timu bora sana kwenye ligi ambayo tuko nayo, na defend vizuri sana. Amezungumzia tactical discipline, ni kitu muhimu sana ambacho aliwaasa wachezaji wake, na anasisitiza kwamba walifanyia kazi darasani, waliustadi vizuri mchezo, wakastadi vizuri Yanga, wakajua wanakwenda kudefend vipi. Nitakuja kuelezea jinsi ambavyo walikuwa na defend kwenye scenario zote mbili. Lakini kwa Yanga nadhani jana walicheza kama veterani. Walicheza kama maveterani jana tena, yani performance ambayo kwa wao wenyewe wakienda kujiangalia
Maveterani huwa wanacheza vibaya.
No,
Maveterani hawana
maveterani.
mimi namuelewa.
energy.
Mimi namuelewa. Labda nimuelewe tofauti, lakini
Nimechagiza tu. Maana unasahau tushai kufungwa na maveterani na nini kilembo chekundu.
Sasa sisi tuna timu, sisi hatuna timu.
Mimi nachoelewa labda akisema wamecheza kama veterani hakukuwa na unajua veterans unapasia ni wewe ulipo hapo Juma, mimi nakupasia hapo hapo ulipo. Huyu anapokea mpira anampasia yule pale.
No intensity ya watu
Yani ndio ile
Ukitoka hapo huyu
hawakimbii.
kwa lugha ya Kizungu tunasema lethargic display.
anampasia huyu. Sawa? Unaelewa?
Yani wanacheza kama wamechoka.
Yaani sasa mpira unaocheza watu ambao ni bado vijana energetic ni kwamba kuna pasi nitakupa mguuni, kuna pasi nitakupa mita 3 ukimbilie. Mtu mwingine atatoka pale atafanya movement bila mpira, atatengeneza hiyo space.
Tembea ya.
Kuna mtu atakuja huku atapewa kwenye hiyo space kutengeneza hizo creations za hizo space. Lakini kama ni kupasiana tu, kukupa hapo mguuni ulipo, yani anamaanisha hata kama mimi ningekuwa timu yao, ukinipa napokea nampasia mtu mwingine.
Okay, tuendelee.
Shughuli jana, yani Yanga ni kama maveterani. Amezungumza kitu Evans. Kuna muda unajiuliza goli linatoka wapi? Linapatikana vipi? Huoni determination, intensity hamna. Dube ni kama alikuwa anawakaba jana, yani ni kama Yanga walikuwa wanacheza wachezaji 10 uwanjani. Sasa unajiuliza hii timu kweli iko serious, inataka ubingwa? Kuna muda unategemea reaction ya mwalimu kwenye benchi Hamdi, and then naye ni kama anawapa signal kwamba mimi siwajui, ndo kwanza nimeingia, sijui fulani ni fulani, bado sijajua, chezeni mnavyojua nyie wenyewe. JKT wanapata nguvu, wana defend vizuri sana, na Nakubaliana na Evans, inawezekana hata mechi ingechezwa masaa 24 Yanga wasingepata goli. Sikuona kabisa idea za wao kupata goli. Ilikuwa ni mechi ngumu sana kwao, hawakutaka kujitoa zaidi ili kuweza kushinda mechi. JKT walijua kabisa Yanga ni wazuri sana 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 kwenye transition. Ni wazuri kweli kweli. Yaani JKT wakiwa wana mpira sasa wao ndo wanatoka nyuma. Walikuwa makini sana, wanatengeneza kitu kinaitwa rest defense. Kwa sababu waliamini ukiwa na mpira umetoka nyuma unakuja kwenye mstari wa katikati, Yanga wanaweza wakapora mpira na pale pale wakakuadhibu. Tunatoka vipi nyuma? Tunatengeneza rest defense ambayo kama Yanga wataiba mpira kwenye transition, basi tunakuwa na idadi kubwa ya watu. JKT wakiwa wanatoka nyuma, utaona masenta baki wawili wanatanua, kwa maana ya Nangu ambaye jana alikuwa na mechi nzuri sana, lakini pia Katanga. And then mafullback wawili hawa, kwa maana ya Wao ambaye alianza kabla kuja kutoka kipindi cha pili, alikuwa anasogea kidogo mbele, yani asogei kuja kwenye mid third, bali anasogea mbele kidogo sana, yani ni kama anakuwa sambamba na hii line ya masenta back wawili. And then pia Karim naye alikuwa naye anasogea kidogo, hata aendi kwenye mid third, yani anasogea kidogo mbele. Kwa hiyo ni kama ni mstari ambao wa watu wanne, lakini ambao wameachana kidogo sana, distance ndogo sana. And then mbele yao kulikuwa kuna hawa viungo wawili wa chini. Tulimuona Msengi ambaye alicheza vizuri sana, lakini pia Machezo. Kwangu mimi huyu ndo mchezaji bora sana wa mechi. Machezo, he had a fantastic game jana. Yani amecheza vizuri kweli kweli eneo la katikati. Kwa hiyo alikuwa anabaki and then Msengi anasogea mbele kidogo. Kwa hiyo ukiangalia rest defense ya JKT jana ina wachezaji watano nyuma. Una masenta baki wawili, una Nangu, una Katanga, lakini pia ukiangalia pembeni hawa mafullback wawili wamesogea mbele kidogo kwa maana ya Wawa na Karim, and then utamkuta Machezo au Msengi mmoja amebaki and then mwingine amesogea mbele kidogo, and then kuna line ya mwisho ambayo inakuwa na watu kama kina Magulu, Dilunga pia jana tulimuona, lakini pia alikuwepo Gamba pia ambaye jana alicheza vizuri sana na Maneno. Kwa hiyo JKT wanatoka nyuma wakiwa hivyo, wako kwenye shape hiyo. Kwa in case Yanga wakiiba mpira kwenye transition, basi JKT wanakuwa na idadi kubwa sana ya kudefend hiyo mipira ya counter attack ambayo Yanga wamekuwa wana apply na kupata magoli mengi sana. Lakini sasa Yanga wao wakiwa na mpira, JKT wana defend pia kwenye low block au mid block, wanakuwa compact kweli kweli. Utakuta ni wanne, lakini pia unamkuta Msengi na Machezo wanatengeneza line ya pili, and then kuna line pia ya wachezaji wanne ambao wanakuwa mbele. Kwa hiyo Yanga walikuwa na struggle sana kuvunja line ya kwanza and then waje kuvunja line ya pili and then wavunje line ya tatu. Wakifanikiwa kuvunja line ya kwanza ya watu wanne, basi line ya pili Machezo na Msengi wana uwezo wa kufanya interception na kuwafanya wapitie wide. Wakipitia wide, kuna mafullback wawili ambao jana walikuwa na defend vizuri sana, lakini kuna muda pia hao masenta back wawili Nanga na Katanga nao wanafanyaje? Nangu na Katanga nao wanasambaa pembeni, in case mafullback wamepitwa, basi wanakwenda kuintercept, wanaokoa hatari zote. Kwa hiyo Yanga wakawa na struggle kweli kweli kuweza kuwa open up JKT ambao jana walikuwa wamejipanga vizuri sana.
Kumbe Yanga hawakuwa na shida, ni JKT ndio walitengeneza mazingira magumu Yanga kucheza.
Walikuwa vizuri.
Yanga tumeiona ikiwa inatengenezewa mazingira magumu na inashinda. Jana na wao hawakuwa vizuri, hawakuweka intensity inayohitajika, lakini pia hawakujitoa kwa 100% kukimbia zaidi. Kwa hiyo huwezi kuwanyima credit JKT kama ambavyo nimezungumza, lakini na wao walikuwa down kwenye mechi ya jana. Kwa hiyo JKT walifanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Weakness yao ilikuwa ni tunatoka vipi nyuma kuweza kuwafunga Yanga kwenye counter attack. Hapa nadhani ndo weakness ya JKT imekuwa inaonekana msimu huu kwamba kwenda mbele bado kuna mapungufu kidogo yanaonekana. Nadhani jana ni chance moja ambayo niliona JKT wangekuwa makini sana wangeweza kuitumia. Ilikuwa ni counter attack, ilikuwa ni 2v2, no, ilikuwa ni 3v2. Badala mchezaji wa JKT aweke pasi upande wa kushoto, alimpa mchezaji wa kulia kama unakumbuka.
Yes, ilikuwa Hassan Dilunga alipaswa kumpasia Kada upande ule kule, akapiga upasi ya kulia huko. Ile upasi ya kushoto ingekuwa ina maana zaidi kwa sababu kwanza mtu aliyekuwa anakimbizana naye alikuwa tayari kashafesi upande huu.
Yeah. Sure.
Kwa yule mtu aliyekuwa anatoka kushoto alikuwa yuko mgongoni kwa huyu defender.
Sasa defender alipaswa kugeuka ili kumfuata yule. Kwa hiyo ingeweza kuwa pasi tena kwa huyo aliyetoa mpira akafunga kirahisi, au yule akapita mgongoni akaenda kufunga. That would have been a goal. Yeye aka opt kupasia huku huku anakuangalia. Lakini pasi nzuri ilikuwa ni ya kushoto.
Yeah, decision making ilimwangusha pale. Ile pass kama ingeenda upande wa kushoto ilikuwa ni goli, yani ilikuwa ni chance kubwa sana na ndio chance ambayo
But Yanga pia
Lakini hata aliyepokea mpira ulifika, lakini baada ya kufika aliufanyia nini?
naikumbuka zaidi. Mpira ulifika, lakini tayari engo ilikuwa tight, yani tofauti na mtu ambaye alikuwa upande wa kushoto, kwa sababu kama Jemedari alivyozungumza tayari defender isha close upande wa kulia. Ina maana pass kama ingekuja upande wa kushoto, huyu wa kushoto alikuwa na room kubwa sana la kulitazama goli, kwa sababu tayari center back alishahama. Ni chance ambayo unaikumbuka kwa upande wa JKT, lakini jana wamedefend vizuri sana. Walikuwa wana nidhamu. Nadhani ni dakika chache tu wachezaji wao wali switch off. Nakumbuka walipata kadi wachezaji wawili, yani mmoja alienda kumgonga Iziti Aucho kama mnakumbuka, na Max Nzengeli.
Na Max.
Wa kwanza aligongwa Max, baada ya hapo mwingine akamgonga Muda.
Lakini baada hapo
Yeah.
Mudathiri haya basi ya
Yes. Muda, lakini ile muda ilikuwa ni reaction ya foul ambayo alikuwa amefanyiwa mchezaji kule pembeni na hivyo.
sio nangu kweli
Hapana.
Kule
Nangu yeye alikuja kupata kadi, alikuja kumgonga Dube baadaye. Kwa hiyo hawapata kadi tatu.
alimgonga Dube ya.
okay.
Yeah.
Kwa ni mechi ambayo niwapongeze sana JKT, lakini mechi ya jana Yanga wamecheza hovyo na sijajua na I don't know ni kitu gani kinaendelea kwa Prince Dube. Guys, Prince Dube amekuwa mchezaji wa kawaida sana.
Dube kafa.
Amekuwa mchezaji wa kawaida sana.
Kwani Dube kashakuwa sio wa kawaida lini?
Yani kama amewahi kupewa 70%, sasa hivi ameshuka mpaka 25. Yani ametepeta kweli kweli. Kuna muda unatarajia Dube
Lakini kwa mchezo wa jana unawezaje kumjaji Dube?
Kwa asilimia hizo mpaka ligi
unajua nini?
Ngoja kwanza Hans.
inaisha atakuwa kwenye negative.
Unajua nini? Mchezaji binafsi unaweza ukamwona juhudi zake binafsi. Dube jana alikuwa anaonekana ni mchovu. Kuna muda unatarajia mimi ni Stephane Aziz Ki, mimi ni Chama.
Si ni Yanga yote kama ambavyo ulikuwa unaelezea.
Niko na mpira, natarajia ufanye movements all the time. Nikuwekee mpira. Kuna muda Chama alionyesha kabisa signal na kuwekea mpira pale. Dube hatembei, haendi kabisa kwenye movement. Ile pasi ilipotea.
Unajua ulivyozungumza hivyo issue ya Chama na Dube, umenikumbusha mechi ya Ken Gold. Kuna moja Dube alikosa ndani ya mbili kabisa ile hapo. Chama
Kwenye, of course kwenye sita, kwa sababu Chama ndo alikuwa na mpira.
kuna reaction moja Chama akafanya, yani kama angeweza hata kumnasa makofi.
Yeah. So Dube alikuwa na option mbili.
Akasikitika tu namna fulani.
Aidha amrudishie Chama afunge au atafute target yeye mwenyewe afanyeje?
Angeweza hata kubaki na mpira.
Afunge.
Kwa Dube ni striker wa kawaida.
Dube ni striker wa kawaida. Na nizungumze kitu kimoja.
Mbona maneno yamebadilika ghafla?
Yanga walimleta Dube kwa matarajio makubwa, matumaini makubwa. Lakini matarajio mpaka sasa hivi yako below. Lazima waingie sokoni kutafuta namba 9 mwingine wa maana.
Lakini
Surely mimi nakwambia ukweli.
Ye,
Walikuwa na Jean Baleke.
Tena
ngoja kwanza.
muda wa kuingia sokoni hakuna sasa hivi.
Yaani walikuwa na Jean Baleke na wamemnyoa.
mwishoni mwa msimu Baleke ameondoka.
Baleke kaondoka kwenda wapi?
Sasa wewe
Si yuko hapa anacheza mechi Msasani hapo.
Yuko Msasani anapiga hapa kila siku tunaye Msasani hapa.
Sasa anacheza Msasani, hayupo Yanga rafiki yangu.
Sasa ni sio Yanga.
Sasa mchezaji anahitaji kucheza.
Baleke yuko Msasani hapo anacheza
Sasa anachezaje Yanga?
Na
mechi.
anacheza Diwani Cup.
unajua kamanda, nadhani
Analipwa hela ya Yanga au?
Yuko Yanga
jemedari wewe ushacheza ndondo.
sehemu nyingi.
Ndondo za Msasani zina sifa moja. Unajua Msasani ndio sehemu ambayo ina ndondo zinazolipa kuliko zote Dar es Salaam hii.
Nilikuwa nakuja kucheza na marehemu Tigana pale.
Tiga na timu yao na Manga.
Timu yake ya kule Namanga.
Na Manga timu ya kwake ya nyumbani kwao kabisa.
Namanga. Nilikuwa nakuja ndugu yangu Tamba.
Okay, sawa. Tumeangalia namna ambavyo Yanga wamecheza jana, kamanda.
Naam.
Na ukifananisha Yanga iliyocheza jana na Yanga iliyocheza na Ken Gold unaweza ukasema ni vitu vitatu tofauti.
Ya,
Lakini sio tu hivyo, unajiuliza ni Ken Gold walikuwa wabovu au Yanga walikuwa wako vizuri, JKT ndio walikuwa wako vizuri kuliko Yanga, lakini unaiona Yanga ambayo imelegea. Yaani Yanga ambayo haijacheza kwenye kiwango ambacho kimezoeleka. Ni mabadiliko ya kocha ambayo yameingia, na pia kulikuwa na mabadiliko kidogo ya kikosi. Tumeona jana Chama ameanza. Shida ilikuwa ni nini hasa mpaka Yanga ikacheza kama ilivyocheza?
unajua kama ingekuwa umenikumbusha jinsi ambavyo alikuwa nani yule, alikuwa ni Afande Sele alivyopokea verse ile asante Professor J, yani
Ile mtazamo.
umegusa ninapopataka kwa sababu
Yeye pamoja na Profesa na Solo ya.
Solofeno.
Kondo. Hizo bwana Bongo Flava za hizi zetu kaka.
Wakati naangalia mechi, unajua ile mechi mimi jana nimeiangalia, nikarudi nikaangalia highlights, alafu nikaja Nikajaribu kucompare vikosi kwenye mechi ya Ken Gold na mechi ya JKT. Maana yake at some point nilihisi kama kuna rotation kubwa imefanyika. Lakini unajua ni mabadiliko ya mchezaji mmoja tu yalifanyika.
Mmoja. Yeah, sure.
Aziz Ki na Chama. Na ni mabadiliko ambayo yalidumu kwa dakika 45 peke yake. Baada ya dakika 45 za pili, timu ambayo ilicheza dhidi ya Ken Gold ikarudi completely. Sawa. So, mechi dhidi ya Ken Gold ilikuwa ni kama mazoezi, kwa sababu Ken Gold hawakuofa upinzani wa aina yoyote ile. Ukiangalia kwa mfano hiki anachokisema Hans kuhusu Dube kwenye mechi na Ken Gold ile, Dube alitakiwa afunge mwenyewe goli 4 au 5 yeye kama yeye, lakini haikuwa hivyo. Sasa unajaribu kuangalia tofauti ilikuwa wapi. Tofauti ni aina ya mpinzani, kwamba aina ya mpinzani ndio anadictate wewe utakachokifanya, kwa sababu tunaweza tukasema Yanga wamecheza vibaya, lakini lazima tuanze kwa kuwapa credit JKT kwamba wamempa Yanga mechi ngumu ambayo hajazoea kukutana nayo. Yaani sio timu nyingi zina mazingira kama ambayo JKT aliwapa Yanga kwenye mechi ya jana. Ukiangalia wala sio hata issue ya mfumo. Ni issue ya wachezaji tu nikitumia neno ambalo ndugu yetu Juma alipendi, ku execute.
Execution.
Ku execute game plan ya kocha. Unajua ukiwa unacheza na timu kubwa, basics ni zile zile kwamba wa deny space, kimbia kuliko hao, defend karibu kabisa na lango lako ili wakose options za kupeleka mipira. Sasa funny enough kuhusu game ya jana ni kwamba kipindi cha kwanza Yanga alikuwa na shots on target 3 na ndio kipindi ambacho Yanga walikuwa na attempts nyingi za karibu kufunga kuliko kipindi cha pili.